Kuna maudhui ya malezi.
Naam.
Malezi ikiwa ni namna ya mnavyomlea mtoto kwa mujibu wa taratibu na kaida za jamii.
Kabisa.
Ngoswe halelewi vizuri. Kwanza anadekezwa, anaengwaengwa na mamaye kupita kiasi. Malezi mabaya ambayo yanamfanya kuwa mbadhirifu wa mali ya wazazi wake.
Naam.
Tunampata ya kwamba anaanza kuzitumia pesa vibaya na hata anakuwa mlanguzi wa dawa za kulevya.
Naam. Mm.
Malezi mabaya mwishowe yanamfanya hata katika utu uzima anakosa kuwa wa kuwajibikia au kutegemewa.
Naam. Mm.
Wazazi nao wanakosa kuwajibika, baadhi ya wazazi wanakosa kuwajibika katika malezi.
Naam.
Kwa mfano unamuona Sihaba anakubaliana na baadhi ya akina mama ambao wanaleta wasichana wao kule Red Beds
Mm.
Redbeard Lodging.
Lodgings ili walipwe.
Mm.
Lakini kuna wazazi ambao wanawajibika kama vile Mangwasha.
Mangwasha mzazi wake aliwajibika, na
Ni kweli. Mm.
Anawajibika.
Mangwasha pia mwenyewe kama mzazi
Mangwasha mwenyewe pia na watoto wake
Ni kweli.
aliwajibika.
Mm.
anawajibika.
Naam.
Kuna swali lingine, malezi.
Amewakirimia mahitaji ya kielimu, mavazi, chakula. Amewajibika kama mzazi
Amewajibika vizuri.
Ni kweli.
bila shaka.
Mm.
Umaskini nao unawafanya baadhi ya wazazi kushindwa kutimiza mahitaji ya kimsingi ya wanao. Tunaona wale vigoli wanaotorokea kule Red Beds Lodging kwa kukosa lishe nyumbani.
Red bead. Naam. Mm.
Sasa wanauliza, wanawakamata, je, mtatupa chakula?
Tupa mavazi,
Mm.
Mtatupa mavazi? Sasa umaskini pia ni chanzo cha malezi mabaya, kwa sababu wazazi wanakuwa hawana nguvu ya kuzuia watoto wao
Ni kweli.
Watoto wa
Mm.
kuingia katika hali hii.
kufanya uovu.
Naam.
Ulevi tena nao unamzuia Mrima kuwa mlezi mwema.
Ni kweli.
Ulevi ni kikwazo katika malezi.
Bila shaka
Ulevi unamfanya aitelekeze aila yake na familia yake
familia yake hadi watoto wanaanza kumsahau.
Ni kweli.
hadi watoto wanataka kumsahau. Mangwasha alipewa malezi mazuri kijijini. Tunaambiwa kwamba mamake alimuhusia kila mara kuwa jawabu zuri la hasira ni kuwa kimya.
Ni kweli.
Na ni hata sasa ni vizuri sana wakati unapokuwa kwa hasira uwe mtulivu ili uweze kuyaangazia mambo kwa kina.
Mm. Mm. Ni kweli.
Hakuambiwa asiulize pale panapoharibika jambo.
Mm.
Anakatazwa kuwa tutwe lisilojua kinacholipitikia mbele ya macho yake.
Naam.
Kwa hivyo ni ushauri bora unaotokana na malezi bora kwa mzazi, anapitisha kwa mtoto.
Mm. Naam. Mm.
Anafunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa. Kuna mengi ambayo Mangwasha alifunzwa pale, yakiwa ni mojawapo ya umuhimu wa malezi bora
Malezi bora
Ni kweli.
kwa mtoto. Hivyo ni baadhi ya maudhui.
Na hayo malezi ya Mangwasha bila shaka yanakuwa na nafasi katika maisha yake
Naam. Naam.
bila shaka.
anapokuwa mtu mzima.
Naam.
Naam.
Habadiliki.
Habadiliki.
Habadiliki, yanamsaidia katika
Kwa hivyo
Naam.
kuepuka ile mitego ya watu kama vile Sagilu.
anaepuka mambo mengi. Wakati walevi wengine walikuwa kinywa kule Pondamali, kuna watoto ambao walikuwa wanawaandama
Wakichekacheka, wengine wakifuta vipande vya sigara.
wakichekacheka. Ni kweli. Kwa hivyo kutokana na namna ambavyo wazazi pia watachukulia malezi haya, itaathiri watoto.
Naam. Naam.
Bila shaka
Ni kweli.
Kuna maudhui mengi bila shaka kwenye riwaya hii.
Mm. Naam.
Kuna maudhui ya uwajibikaji ambayo yameangaziwa kwa mapana na marefu.
Naam.
Uwajibikaji katika pande zote, katika familia za Waketwa na Wakule, uwajibikaji katika familia, wazazi wa kiume na wa kike.
Mm. Ni kweli. Naam.
Kuna uwajibikaji wa watoto vijana wale viongozi wanawajibika,
viongozi kama Lonare.
Mm.
na kuna kule kutowajibika tena kwa baadhi ya viongozi.
Mm. Naam.
Kwa hivyo nitataja tu baadhi ya maudhui hayo kwa sababu maudhui ni mengi na yanahitaji muda.
Mm.
Kuna ukengeushi au yale uasi ambao ni hali ya kuvunja sheria na kanuni ambazo zimewekwa.
Ni kweli.
Kukengeuka ni kule kupotea njia, Mrima kupotea ulevini, Mangwasha kuvunja jadi ya mila ni baadhi ya hoja ambazo utazipata kwenye kitabu hiki cha mwongozo wa Climax, na kuna hoja nyingi mle ndani.
Naam. Ni kweli.
Maudhui mengine ambayo yanadhihirika ni maudhui ya dini. Mwanzo tunampata Mangwasha akiwa ameingia kule kanisani, mambo yanapoharibika kuna ishara ya kwamba kulikuwa na imani katika jamii hii na hawa walishiriki kanisani Jumapili ili kumcha Mungu.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Mangwasha anaamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea.
Ili kuwafunza
Mm.
Kuna imani
waja
Ni kweli.
kuwafunza waja.
Kweli.
Maudhui mengine ni nafasi ya mwanamke.
Naam.
Tukianza na Mangwasha
katika jamii.
Kabisa.
katika jamii.
Nafikiri hatuwezi tukajadili kitabu hiki bila kujadili nafasi ya mwanamke.
Nafasi ya mwanamke ni pana sana.
Katika jamii.
Mm.
Hasa tunamwona juhudi za Mangwasha katika ukombozi.
Ni kweli.
Mwanamke kwanza anakwezwa.
Mm.
Kuna mazuri anayoyatenda.
Na kuna mwanamke ambaye ametwezwa. Kuna mabaya ya mwanamke kama yale yanayotendeka kule Red Beans,
Ni kweli.
Mwanamke anakuwa adui wa mwanamke mwenzake.
anakuwa adui wa mwanamke mwenzake.
Ni kweli.
Naam.
Ni kweli.
Mwanamke mwenyewe ndiye anachukua watoto wa visichana na kuwatumia
Mm.
Anawatumikisha pale.
kwenye biashara mbaya.
Naam. Naam.
Ni kweli.
Unaona mwanamke tena akiwa anakosa kuwajibikia mtoto kama tunavyoona wazazi,
Wale wazazi.
Naam.
mwishowe mtoto anaanza kuuza madawa ya kulevya, kukosa kuwajibika.
Kabisa. Ni kweli.
Lakini kuna wazazi ambao mwanamke ambaye wanawajibika.
Naam.
Kielelezo kikuu kikiwa ni Mangwasha.
Kabisa.
Mwanamke tena ni msomi, mwanamke ni mwenye mapenzi ya kweli kama tunavyomwona Mangwasha.
Naam.
Baadhi ya hoja zilizoko kwenye kitabu.
Kwa hivyo katika nafasi ya mwanamke kuna wanawake ambao tutawaangalia kwa njia hasi na wengine kwa njia chanya.
Naam. Naam.
Chanya.
Kwa hivyo tunapoendelea kuchambua tuelewe wale ambao wanaonekana kwa njia chanya, Mangwasha.
Vizuri sana. Naam. Naam.
Na Mangwasha.
Naam.
Njia hasi, Cheia, mtu kama
Cheia,
Sihaba.
Sihaba,
Wazazi wa wale vijoli,
Nanzia. Naam.
Nanzia na kadhalika.
Nanzia mwenyewe, wao
Naam.
Ni kweli.
wanaonekana.
Ni kweli, ni kweli.
Mbwashu pia.
Kwa miongozo mizuri ya kina, mwongozo wa Bembea ya Maisha, Mapambazuko ya Machweo, Nguu za Jadi, Parliament of Owls, Artist of the Floating World, Fathers of Nations, The Samaritan na A Silent Song and Other Stories. Sisitiza miongozo ya Climax 3 in 1. Miongozo ya Climax 3 in 1 imeandikwa na walimu wenye tajriba pana katika kufunza na kutahini mtihani wa kitaifa, yani KCSE. Miongozo ya Climax 3 in 1 ina vijitabu vitatu ndani ya jalada moja. Kitabu cha kwanza ni ushauri kwa mwanafunzi kuhusu jinsi ya kukabiliana na maswali ya Kiswahili ya KCSE, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Pia kijitabu hiki kina masuala ibuka pamoja na siri za utahini. Kitabu cha pili ni mwongozo wenyewe wa kitabu husika. Kitabu cha tatu kina maswali maridhawa na majibu mwafaka. Vitabu vya Climax 3 in 1 vinapatikana katika maduka yote ya kuuzia vitabu kote nchini kwa bei nafuu sana. Kumbuka, vitabu vya Climax 3 in 1 ndio vitabu pekee vilivyo na vitabu vitatu ndani ya jalada moja. Vitabu vingine vya Climax 3 in 1 ni kama vile Climax 3 in 1 insha kamilifu, Climax 3 in 1 fasihi simulizi kamilifu, Climax 3 in 1 sarufi kamilifu, Climax 3 in 1 mwongozo kamilifu wa ushairi, Climax 3 in 1 marudio kamilifu ya Kiswahili. Vya Kiingereza ni kama vile Climax 3 in 1 A Guide to Mastering KCSE Poetry, Climax 3 in 1 A Guide to Mastering KCSE Oral Literature, Climax 3 in 1 A Guide to Mastering KCSE Composition Writing, Climax 3 in 1 Mastering English Paper 1, Climax 3 in 1 Mastering English Paper 2, Climax 3 in 1 Your Ladder to Academic Excellence.